Na mtaa umeitika.
Mm.
Ukisikia mtaa umeitika, basi mimi nashukuru sana hata mtaani kwangu kumeitika vizuri.
Mhm.
Na umeitika katika swala la ulinzi na usalama.
Ndio.
Kuna wale vijana sungu sungu wanaitwa.
Mm.
Mtaani kwangu wapo vizuri.
Ndio.
Na uzuri wakiwa wanapita muda mwingine
Mm.
Mm.
kama saa 8 hivi usingizi ukishakata, unasikia wanapishana mapanga chwa kwa kwa kwa.
Mm. Mm.
Unajua mtaa kweli umeitika.
Ah, umeitika.
Kwamba
Na hata wewe unapogongewa bwana mlango wako au geti lako, baba toa hela ya ulinzi bwana, changizi, unakuwa uko free kabisa na kufurahia kufanya kile kitu, kutekeleza ule wajibu wako, kwa sababu
Oh.
Mm.
mtaa wako, ulinzi wako, usalama wako, mali, ndugu jamaa na marafiki, vyote viko salama kwa sababu ya uongozi mzuri wa ulinzi shirikishi.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli.
Yeah.
Si 2000 tunachanga, sijui.
2000 nadhani kote.
Nyewe kwa bei gani? Hivi ndo kima kyote.
Labda inategemea na sehemu husika.
Kwenu wenyewe Bahari Beach huko. Si kwetu buku mbili.
Shilingi 2,000 kila kaya.
2000. Na sisi kwetu taratibu, kama huwezi kukutoa 2000 unawekwa kwenye zamu, unapita usiku na unatembea.
Mm. Unajua nimependa sana hii nani, maana inanihusu.
Kabisa.
Nakumbuka wakati namaliza form 6 kwenye mtaa wangu kulikuwa kuna wiziwizi sana.
Ndio. Mhm.
Sasa mimi nikaanzisha kikundi cha ulinzi shirikishi sungu sungu usiku.
Ndio.
Hicho private hicho.
Kwa hiyo nikaita mimi of course ni I'm a man of people, mtu wa watu.
Mhm.
Kwa hiyo kitaa kile vijana wengi walikuwa washikaji zangu.
Mm.
Nikaambia wewe tukutaneni kwanza.
Ndio.
Tukakaa tukazungumza, bana sikiliza, tunaibiwa sana. Alafu unajua ukiwa mtaani kuna mtu kabisa unajua fani wewe ni mwizi.
Mm.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Lakini kumwataki moja kwa moja kwamba Chilimu wewe waga ni mwizi unashindwa.
Mm.
Kwa hiyo paka wale wezi pia nikawashirikisha yani.
Una confess kwenye mawazo yao,
Kwamba bana wote bana tutalinda wote.
tuzuie bana hapa.
Wote wale wezi. Kwa hiyo wakati mnaongea nao mnajifanya kwamba nyinyi hamjui kwao ni wezi.
Mm.
Ndio.
Mnajifanya kwamba nyinyi mnaumia kwamba watu wanakuja kusumbua, wanaiba mtaani.
Wanaiba.
Sasa mchawi mpe mtoto wako kulelee.
Mm.
Kwa hiyo wale jamaa pia wakakubali.
Kulele.
Walipokubali nikachukua majina yao wote nikarejesta pale, nikaenda kwa diwani. Uzuri diwani wetu alikuwa ana ushirikiano mzuri sana, alikuwa anaitwa Mawazo kipindi hicho.
Ndio.
Mm.
Mawazo nikampa ile, akafuata akasema, si hii idea nzuri sana. Mawazo akanichukua tukaenda polisi, akatoa taarifa polisi, tukapewa namba za polisi ambao watakuwa wanakuja kutusaidia endapo kutakuwa kuna shida usiku. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikawa na zile namba za wale mapolisi. Basi tukaanza kazi. Tumeanza kazi, baada ya wiki tukakamata wezi kama watatu hivi. Baada ya kukamata wezi watatu sasa mtaa ukafurahi. Alafu mtaa ukaitika sasa.
Mtaa ukaitika.
Watu wakaacha kuibiwa. Unaona bana?
Mm.
Sasa diwani akasema kwa sababu tunafanya kazi nzuri inabidi kila kaya ichangie.
Ndio.
Tafuta kitabu. Kwa hiyo nikatafuta kitabu. Kwa hiyo nikawa mwenyekiti, afu nikawa ndo mhasibu. Unachekesha.
Ndio kuwa na mashaka katika swala la mapato.
Kwa hiyo napita kaya hadi kaya, basi wakachanga wakachanga tukapata. Kwa hiyo tukawa tuna uhakika kila mwisho wa mwezi kuna mzigo unaingia, naita vijana wangu tunagawana. Kwa hiyo hali ikaenda vizuri, uhalifu ukaondoka mtaani.
Kulikuwa hela kwa inafika kikamilifu.
Ah, sana.
Sasa alijidhatiti kwamba
Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia, yani kwamba nilisimamia ile zoezi alafu likaenda vizuri, yani umenielewa?
unajivunia, of course.
Ndio.
Yes.
Lakini moja kati ya vitu yeah.
Kwa hiyo imenifanya kila sehemu napotaka kuhamia lazima nijiridhishe.
Mm.
So unajua ukiwa unatafuta labda kuhamia sehemu fulani unaangalia hapa mnaishi nyumba kuna maji, sijui kuna umeme, sijui wapangaji wangapi, umenielewa?
Usalama wako uko vizuri? Yeah.
Kwa hiyo wanaulizia pia kuna ulinzi shirikishi kwenye huu mtaa, si umenielewa?
Ndio.
Kuna muda kuna vitabia viliibuka kwamba wanasema mtu anaruka fence ya nyumba yako afu anafungulia bomba ya maji. Wewe ndani unasema maji jamaa hajafunga maji, mama nani hajafunga maji? Nitoko kitendo cha kufungua mlango, ile trick ikawa inatumika.
Ona itumikaga sana hiyo.
Baadaye wakadhibiti na mamlaka husika kuhusiana na ulinzi na usalama.
Yes.
Hii ni vizuri kabisa. Lakini moja kati ya faida za ulinzi na usalama kwenye jamii kuna kama kulinda maisha na mali za watu, kukuza uchumi wa mitaa, kujenga amani na maelewano,
Ndio. Ndio.
Ndio.
kuwezesha shughuli za kijamii pia kwenda vizuri kabisa, kukubaliana na dharura ambazo zinajitokeza au kuboresha ubora wa maisha ya kila mwanajamii katika ushirikiano.
Fanyika. Kutengeneza mahusiano mazuri na ushirikiano pia hiyo ipo.
Yes, ni vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ulinzi na usalama kiukweli ndio ngao au tuseme ndio kama kurunzi kubwa sana kwenye jamii.
Kwa hiyo bana nilivyo
Taka kila mwanajamii ashike kuelekea katika kipindi hichi cha uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi ujao, uchaguzi mkuu mwakani.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Njenga.
Mtaa umeitika.
Umeitika.
Sasa.